Tuelekee pwani sasa ambapo kwa miaka mingi barabara Links Road katika eneo la Nyali, Mombasa imekuwa eneo la changamoto kila mvua inaponyesha, ambapo magari hukwama, biashara husimama na maisha pia yakihatarishwa. Lakini sasa japo kuna matumaini ya suluhisho ya kudumu, gharama yake ni kubwa. Kufungwa kwa barabara hiyo kwa miezi 6 kwa ajili ya ukarabati kumewavunja moyo wafanya biashara, anavyotuarifu Fatma Bugu kwa kina.
Ni asubuhi yenye shughuli nyingi hapa Nyali, lakini huenda hali hii ikabadilika kuanzia Agosti mosi mwaka huu. Mamlaka ya barabara mijini KURA imetangaza kufunga sehemu ya barabara ya Links Road kwa muda wa miezi 6 ili kutatua changamoto sugu ya mifereji ya maji taka ambapo husababisha kufurika kwa maji hasa mvua inaponyesha.
Kitambo kabla Quickmart ijengwe, maji ilikuwa inaenda huko kwa msitu, lakini after kwa wamejenga hasa maji kwa haina pa kwenda, inajaa tu hapa kwa barabara.
Fika kule usiku waweza kuja ukaibiwa. Sawa, hii ndio the safest way na ni mbaya kabisa yani. Yaharibu gari, yatoboa gari, engine kule chini.
Lakini kwa wakazi na wafanyabiashara wa eneo hili, tangazo hilo limeibua hofu na maswali mengi.
Wengi tunategemea kama hapa tuko kuna kaoshi hapo, kuna mekaniki, kuna hawa wa Quickmart pia. Sasa itakuwa imetuaffect pakubwa sana. Labda kama inawezekana tutapata mahali labda interest yote ya kupita wakati inatengenezwa, itakuwa vizuri zaidi kuliko kufungwa kabisa.
Alafu wajua hii barabara huwa kuna customers, unaona? Kuna customers hapa. Na ukisema upite na kule nyuma, hiyo barabara ni mbovu bado.
Katika kila msimu wa mvua, barabara hii hubadilika kuwa mto wa tope na magari yaliyokwama. Wengine hupoteza nambari za magari yao, wengine hupoteza riziki yao.
I want to say that this is the biggest issue that we now remain with in matters as stormwater management in Mombasa. We've been able to contain a lot of other areas, but this section still remains a problem. And we want to thank them for having come forward.
Mamlaka ya KURA imesema mradi huu wa miezi 6 utaleta suluhu ya kudumu kwa tatizo hili, lakini changamoto ya usafiri na hasara za muda mfupi bado ni halisi kwa wengi.
Suluhisho ni maji ipate njia ya kupita. Wakisema wataenda kuinua hii, haitaleta suluhisho kwa sababu bado suluhisho ya maji hawana. Maji zitabaki pale chini, ati gari zipite juu.
Karibu na sehemu itakayofungwa kuna biashara kama hii ambayo wamiliki wake sasa wanasema wanajiandaa kwa hasara kubwa, hata kufikiria kupunguza wafanyikazi.
So wameweka mikakati gani? Maanake hiyo miezi 6 itakuwa si kama wafanyakazi hatuna kazi, sio?
Aidha, KURA imeshauri madereva kutumia njia mbadala kama vile barabara ya Kabro na Mount Kenya.
Wakikubali na sisi ya kwamba watafanya compensation ama wanatupatia access mzuri, watu wanaweza access, bado watu client wanaweza kuja, ni sawa. Wakishinda, wakikataa, lazima tutapitia legal action.
Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.